Sasa Jumapili iliyopita tulianza mfululizo wa somo tukizungumzia ni jinsi gani ambavyo nguvu za Mungu zinatembea katika maisha yetu. How does God's power flow in our life? Usipoelewa jambo na usipoelewa kanuni ya kitu chochote kile, sio tu nguvu ya Mungu katika maisha, kuna vitu vinaendeshwa na kanuni na taratibu. Ukisikia kwenye taasisi mbalimbali za umma kuna kitu wanaita kanuni, taratibu na nini? Viko vitatu. Kuna sheria, kanuni na taratibu, si ndio? Hivi vitu vitatu ndio vinaendesha taasisi yoyote ile. Na ukikioverlook kimoja kina athiri upande mwingine. Mfano, sheria ya posta na simu katika usambazaji wa maudhui mbalimbali inasema hivi: ili taarifa iwe kamili ni lazima iwe balanced. Kwa hiyo lazima nikitaka kuzungumzia jambo moja nichukue upande huu A unaoshutumiwa, unaoshutumu na anayeshutumiwa. Kwa hiyo nisikilize upande A na upande B, alafu niandike taarifa ambayo itaonyesha balance kwamba huyu alisema hiki, lakini huyu akakanusha akasema ni hivi. Kwa hiyo ni sheria. Kwa kanuni inatakiwa ni balance, si ndio? Kwa hiyo ukienda ukaluka kimojawapo, ukaenda ukachukua taarifa ya mtu A ukaipublish kana kwamba ndio ukweli, huyo upande wa pili anaweza kufanyaje? Akakushtaki kwa sababu umevunja kanuni au sheria au taratibu. Kwa hiyo tunaishi katika dunia ambayo kuna sheria zinaongoza nchi, kuna kanuni na kuna taratibu, si ndio? Haleluya. Na hata katika mambo ya kimungu kuna sheria ambazo zinaendesha mambo ya kiroho, ambazo zina govern, zinatawala haya mambo. Kwa nguvu ya Mungu haitembei tu. Zipo kanuni ambazo zimeshawekwa. Mungu alipoumba dunia aliweka kitu kinaitwa gravitation force. Tunajua sheria ya gravitation force kwamba kila ukikirusha kitu juu lazima fanyaje? Kirudi chini. Kwa hiyo wewe ukaenda juu ya cliff. Nikisema cliff unaelewa? Juu ya kilima kwenye edge, alafu ukataka kuruka ukasema Mungu atatuma malaika zake kufanyaje? Alafu malaika zake wasije kukuzuia ukaanguka chini ukavunjika ukafa. Mungu ana makosa? Ni kwa sababu umeoverlook kanuni ambayo tayari ilishawekwa pale, gravitation force law. Si ndio? Wapendwa. Si ndio? Kwa hiyo zipo kanuni. Sasa Jumapili nilianza kuzungumzia, tukaanza na kwenye sura ile ya 5 ya Marko kuanzia mstari wa 28 na kuendelea, tukazungumzia habari ya yule mama ambaye alikuwa na issue ya damu. Kwa leo nataka nianze kuzungumzia ile kanuni ya kwanza, sheria ya imani, the law of faith. Nguvu ya Mungu inatembea katika sheria ya imani. Hiyo ni mojawapo ya kanuni ambayo tutaanza kuzungumzia leo.
Watu wengi wanakuja makanisani kama tulivyo leo kanisani, na kila mmoja wenu humu anahitaji ambao anahitaji Mungu afanyaje? Amtendee. Kweli si kweli? Kuna mtu anataka kuponywa, kuna mtu anataka akutane na Mungu katika jinsi tofauti. Kuna kila mmoja wetu humu kuna jinsi ambavyo anataka Mungu afanye. Lakini kitu ambacho Mungu hawezi kufanya, hawezi kulazimisha jambo litokee kwako. Ukisoma kitabu cha Marko sura ya 5 kuanzia mstari wa 25, anasema, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyonavyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katikati ya makutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Biblia inatoa mfano wa huyu mama ambaye alikuwa na shida, lakini haituambii kwamba alienda kwa wachungaji wangapi, haituambii alienda kwa madaktari bingwa wa kina mama wangapi, lakini inasema aligharamiwa vitu vyake vingi. Maana yake alitoa kila alichonacho ili aweze kufanyaje? Kupona. Na ngoja nikwambie mpendwa, unaweza ukaiona thamani ya pesa sasa hivi ukiwa mzima, ukaingiza kadi yako kwenye ATM chwa, ikamezwa, achururu, ukaweka pin number pale, ukaangalia pale milioni 15, ukajisikia nini? Raha sana, ukaona thamani ya nini? Ya fedha. Lakini siku mwili wako ukiguswa na ugonjwa, ukaingia maumivu, leo una milioni 15 hiyo, unaweza ukaambiwa na mtu bwana, azime 200,000 hapo, nataka nikanunue nikalipie kiwanja, unaweza kumwambia sina pesa. Sababu fedha yako unailinda, hutaki kufanyaje? Hutaki pungue. Lakini siku ambayo mwili wako umeguswa na tatizo, nataka nikwambie mpendwa, wala hutasubiri mtu akuulize pin namba yako. Yule aliye karibu na wewe kuhudumia, utamwambia pin namba mwenyewe. Bwana, pin namba yangu 10 20. Maana yake nini? Kwamba kama anajua dawa atoe hela haraka, afanyaje? Afanyaje? Akanunue dawa. Thamani ya pesa inapotea, unaanza kuona thamani ya uhai wako. Unapambana jua nini? Ya uhai wako. Kwamba hata ungeambiwa kwamba kuna dawa iko inauzwa wapi, utatuma mtu aende ili mradi uipate, ili upone, afya irejee. Ndiyo ilikuwa huyu mama. Anasema aligharamiwa, amegharimiwa vitu vyote alivyonavyo, kila alichokuwa nacho alitoa, ili mradi tatizo lifanyaje? Liondoke, lishe. Unaweza kuona alikuwa anapita kwenye hali gani, mateso ya jinsi gani. Jamii, ukirudi katika historia, watu hawa walikuwa wanatengwa, walikuwa ni najisi. Huyu mtu alikuwa isolated na walikuwa wanajengewa vibanda, wanakaa huko mpaka amalize safari yake, ndipo anaruhusiwa kuchangamana na jamii. Huyu ni mtu ambaye alikuwa ametengwa, yuko pembeni, mtu asiyokuwa na thamani, anayepelekewa chakula, asiyeruhusiwa kushirikiana na watu wengine, amekaa pembeni, mtu ambaye amekataliwa. Unaweza kuona alikuwa na maisha ya jinsi gani, ni mateso ya jinsi gani.
Kuna maisha unaweza ukapitia ambayo ndugu, jamaa, marafiki wakakutenga, thamani yako ikapotea. Lakini huyu mama alikuwa na ndoto. Ninaamini alikuwa na ndoto, na ile ndoto ndiyo ambayo ilikuwa inamsukuma, ndiyo ambayo ilikuwa inasababisha asikate tamaa. Kuna kitu alikuwa anakiona mbele. Kama asingekuwa na ndoto kubwa mbele yake, angekata tamaa, angeenda akasubiri afe, lakini akasema haiwezekani. Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Mstari wa 27 unasema, mstari wa 27, aliposikia habari za Yesu alipita katikati ya mkutano. Aliposikia habari ya Yesu, ina maana katika isolation, katika alikokuwa ametengwa huku, naamini kwa namna moja ama nyingine kuna mtu alimwambia habari ya Yesu. Alimwambia habari ya Yesu. Na ndipo imani ikafanyaje? Ikaanza kuumbika. Nataka tujiulize swala la msingi hapa ninapozungumzia sheria ya imani, the law of faith. Ni sheria mojawapo ambayo ndiyo inayoruhusu nguvu ya Mungu kutembea ndani ya maisha. Haleluya. Maana alisema nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwili mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano. Yesu aligeuka kati ya nini? Maana yake watu walikuwa nani? Walikuwa ni wengi. Tuendelee. Ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake akamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusonga, nawe wasema ni nani aliyekugusa? Akatazama pande zote, alimuona yule aliyetenda tendo hilo, na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya watu wengi, swali langu la msingi, hawa watu wote ambao walikuwa wanamzunguka Yesu walikuwa wana shida? Walikuwa wana mahitaji? Kuna sehemu Biblia imezungumza kwamba Yesu waliponywa na Yesu wengine. Kuna sehemu inazungumzia kwamba kuna watu wengine waliguswa na Yesu? Hapana. Kwa sababu kuna watu walimchukulia Yesu kama mtu wa kawaida. Kuna watu walimzoea Yesu. Walifanyaje? Walimzoea, wakaona huyu si mwana wa Yusufu, huyu si yule mwana wa Mariamu, huyu si seremala huyu. Kwa hiyo watu wakaenda with amazement wakiwa wanamshangaa huyu babake seremala huyu. Hello? Kwa hiyo kuna wakati tunakuja kanisani tunasahau dhumuni ambalo limetuleta kanisani. Kwa nini nimekuja hapa? Kwa nini ninahitaji kupokea nini? Tunaanza kubebwa na vitu vingine. Kwa hiyo unasahau kabisa kwamba mimi nimetoka nyumbani, nahitaji kukutana na nani? Na Mungu. Nahitaji kukutana na Yesu. Nimetoka nyumbani na shida hii, nahitaji Mungu anifanyie nini? Wakati wa kumwabudu Mungu, badala ya kumimina moyo wako, unabaki unafanyaje? Na ndivyo ambavyo wale watu wengine walikuwa wanamshangaa Yesu. Lakini huyu mama, sheria ya imani inasema hivi, alisema moyoni mwake. Alifanyaje? Alisema moyoni mwake. Aliamini. Imani iliumbika ndani yake. Nini? Aliamua mwenyewe moyoni mwake akasema.
Hatuoni Yesu akienda kumwekea mkono yule mama hivi, pokea uponyaji. Tunaona? Sasa kuna tamaduni ambazo tumejengewa kwamba lazima niombewe, niwekewe mkono ndipo nifanyaje? Lakini sheria ya imani, sheria nini? Ya imani haisemi hivyo. Asema ukiamini, asema yote yanawezekana kwa kila, sio, unaelewa? Yote yanawezekana kwa kila aaminie. Kwa hiyo nguvu ya Mungu haihitaji mbwembwe ambazo tunaziona huko mitaani. Ili iweze kutembea ni sheria tu. Ipo kanuni ambayo imewekwa. Kanuni ya kwanza inasema the law of faith. Kanuni ya nini? Ya imani. Amini. Unaamini nini? Ninaamini kile ambacho Kristo amesema atafanya. Ninaamini neno la Kristo. Amini neno la Mungu. Sasa watu wengi hatuoni mambo yakitokea kwa sababu hatuna ufahamu juu ya neno la Mungu. Mithali sura ya 18 anasema tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake. Yule mama alisemaje? Nikigusa.
Gusa tu. Yes.
Hello? Alisema nikifanyaje? Nikigusa. Alisema baada ya kugusa, kabla ya kugusa?
Kab.
Kabla. Kwa hiyo kile ambacho unakisema, unachokisema ndicho unachokiamini. Sababu neno kabla halijatoka kwenye kinywa chako limeanzia wapi? Kwa hiyo aliamini kwamba uponyaji wake ni yeye akienda akafanyaje? Anasema nikigusa. Na hapa mwandishi anasema tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake. Kapu lako la unga litajazwa maneno ya kinywa chako. Hello?
Amen.
Na kile unachokiamini ndicho ambacho unakisema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa imani lazima itamkwe. Huwezi kusema una imani alafu unakaa kimya. Mtu mwenye imani anatamka kile ambacho anakiamini. What do you believe? Unaamini nini? Unakiamini nini? Wewe ni matokeo ya kile ambacho unakitamka kila siku katika maisha yako. Hello? Kwa hiyo lazima, kama unataka kuona nguvu ya Mungu inatembea ndani yako, anza kutamka kile ambacho unaamini Mungu anafanya katika maisha yako. Na ukisoma Biblia katika waraka wa kwanza wa Petro anasema hivi, kwa kupigwa kwake mmeponywa. Inatumia neno past tense. Kwa kupigwa kwake mmefanyaje? Haisemi mtafanyaje? Haisemi mtaponywa. Inasema kwa kupigwa kwake umefanyaje? Haijasema kwa kupigwa kwake utafanyaje? No. Maana yake nini? Kwamba uponyaji it is given, tayari ulishatokea. Kristo alipoteswa msalabani, tayari huu uponyaji ulishaachiliwa katika maisha yetu. Swala, unaamini? Unauona? Hello? Huyu mama alishauona uponyaji, alishalisoma lile neno akajua, kwa kupigwa kwake nimefanyaje? Nimeponywa, mimi ni mzima. Kwa hiyo huu uponyaji ambao ni umeshatokea, ili uweze kudhihirika, mimi ngoja nitumie njia hii, nikaguse vazi.
Halo? Kwa imani lazima itamkwe. Unatamka nini katika maisha yako? Kuna watu kila siku wanaongelea habari ya kushindwa, maisha magumu, haiwezekani. Mtu ana sababu 200 kidogo kwenye kila eneo la maisha yake, ni sababu huwezi kufanikiwa. Halo? Utasoma Warumi 10:10 na Marko 11 mstari wa 23. Kwa hiyo tunaona namba tatu. Namba moja tunasema imani lazima, sheria ya imani, si ndio? Nimesema sheria ya nini? Ya imani. Kwa hiyo ya kwanza tunaona nguvu ya neno. Andika namba moja, nguvu ya neno, ambayo ni Marko 5:28 na Mithali 18 mstari wa 20. Namba mbili, imani lazima itamkwe. Namba tatu, maneno yoyote ambayo unayatamka ambayo ni negative yanaathiri mustakabali wa maisha yako. Unaweza kuchukulia rahisi, lakini maneno ambayo unatamka yoyote yaliyo kinyume, yaliyo hasi, yana nafasi kubwa ya kuharibu mustakabali wa maisha yako. Hesabu 14 mstari wa 28.
Nitasoma. Kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuwaambia, Je, nichukuane na mkutano mwovu huu uninung'unikiao hata lini? Nimesikia manunguniko ya wana wa Israeli waninungunikiayo. Waambieni, kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi.
Haleluya. Hawa walikuwa wanaishi wananungunika, yani muda wote wanasema vitu ambavyo haviko sahihi. Lakini Mungu akamwambia, sikilizeni, haya manunguniko yafanyaje? Hawezi kuwasaidia. Hawezi kuwasaidia. Hakika yangu, lile neno ambalo nimelisema mimi, utakapolifuata utafanyaje? Utaishi. Ni neno gani ambalo umelitunza la Mungu ndani yako ambalo limebeba mustakabali mzima wa maisha yako? Ndio maana ni vizuri kama Mkristo kusoma Biblia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na namba 4, ukiri ulio sahihi unasaidia kuachilia baraka za Mungu. Ukiri sahihi unaachilia baraka za Mungu. Wakorintho wa pili 4:13. Anasema, lakini kwa kuwa roho ile ile ya imani kama tuamini, na kwa sababu hiyo twanena, tunakinena kile tunachofanyaje? Tunachokiamini, tukijua ya kwamba yeye aliyemfufua Bwana Yesu atatufufua na sisi nasi pamoja naye. Liko tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze. Kwa hiyo tumeona sheria ya kwanza, sheria ya nini? Ya imani. Sheria ya imani ina vipengele vinne. Ili sheria hii ikamilike, ina mambo manne ambayo nakuhitaji uyafanye. La kwanza, nguvu ya neno, the power of your words, maneno yako. Namba mbili, tumesema imani lazima ifanyaje? Itamkwe. Faith must be spoken. Namba tatu, lazima uwe makini na ukiri ulio hasi. Ukiri hasi ni sehemu ambayo inaweza kuharibu maisha yako. Lakini namba nne, lazima uwe na ukiri chanya. Ukiri sahihi ni mlango wa baraka katika maisha yako. Haleluya. Maana yake nini? Unaamini. Kwa hiyo unapoamini, hayo mambo manne yanakuhitaji uyatende ili imani yako iweze kuthibitika. Yule mama alisema nikigusa, alisikia neno la Mungu, Akaliamini. Lakini kuna wajibu ambao mimi nao, nimesikia neno, nimeliamini. Kwa hiyo nikiliamini nikae. Kwa hiyo nina wajibu kama Mkristo wa kufanya. Sasa Mungu ukipenda wewe niponye, kama ni mapenzi yako acha nife. Unakufa. Unapokiri negative, shetani anasikia pale pale, anafanya nini? Fanya kazi. Na watu wengi wamekufa kwa sababu ya ujinga huo. Kwa sababu ameruhusu kukiri, kusema maneno yaliyo hasi, akifikiria kama ni ukiroho. Ndio hivyo mpendwa. Wengine unajua wengine sisi ndio hivyo Mungu akutujaliaga si maskini. Ukujaliwa maskini. Na utakuwa maskini. Utakuwa nini? Utakuwa maskini. Lakini huyu mama aliposikia neno akajua nina wajibu mimi wa kufanya hili, hiki ambacho nimekisikia kitende kazi. Anasema nikiligusa vazi lake. Ina maana alijua ana wajibu wa kuchukua hatua ya kutoka pale alipo na kwenda. Haleluya. Lakini pia alisema ile imani alitamka. Haleluya. Akasema nikiligusa vazi lake nitaponywa. Yule mama hakumpiga Yesu alipokea uponyaji. Alifanyaje? Tena aligusa nini? Lakini leo kwa sababu ya ujinga watu wasome Biblia, ziko kila aina sarakasi. Nimeona watu wanatemewa mate, nimeona watu wanaoga wanakunywa maji ya mhubiri anaoga, wanagombania. Kuna kila aina ya uchafu. Kwa nafikiri ndio nguvu ya Mungu inafanyaje? Kwa niwaambie wapendwa, ndio maana Mungu alipokuwa akifanya kitu mara nyingi alikuwa akirudii. Uliona kwenye Biblia tena amezungumzia habari ya mwanamke mwingine anatoka damu. Umeona? Alipomponya yule kipofu na mate, uliona sehemu nyingine ametema mate amponya kipofu mwingine. Alipomponya yule mtu aliyekuwa amekaa kwenye birika kwa miaka mingapi, uliona sehemu nyingine amejirudia? Kwa sababu zile hazikuwa doctrine. Haikuwa mafundisho. Alikuwa anajaribu kuonyesha kazi aliyokuja kufanya na kuonyesha jinsi gani ambavyo nguvu ya Mungu inaweza kutenda kazi. Na hatuoni hapa Yesu akimuelezea huyu mwanamke ni yupi, akimuuliza maswali, hamna. Wala Yesu hakuwa aware kabisa. Yohana 5:7.
Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Mstari wa 7. Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo.
Haleluya.
Amen.
Amekutana na Yesu, anaanza maelezo. Kwa mzima. Unajua. Hello. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeona nguvu, tumeona jinsi ambavyo nguvu ya Mungu inavyotembea. Wengine wanaambiwa unajua umeshindwa kuponywa kwa sababu wewe una dhambi, inabidi unaulizwa ulikuwa unatoa zaka. Mtumishi, lakini na miaka miwili sijatoa zaka. Haya, nenda katoe zaka zote za miaka miwili, lete zaka za miaka miwili zote, ndio Bwana atakuponya. Mungu hayuko hivyo. Kwa tuache kukiri vitu ambavyo tunaruhusu mapepo, nguvu za giza zinatenda kazi kwenye maisha yako. Unaona nini kwenye biashara yako? Unaona nini kwenye maisha yako? Kile unachokiona ndicho ukitamke. Jifunze kutamka maneno yaliyo positive. Kwa sababu unachokisema ndicho unachokiamini, ndicho unachokuwa. Hata kama ni biashara, biashara yako umeanza ndogo, ione ni biashara kubwa. Tunaitamka imani. Tunafanyaje? Tunaitamka imani kwa vitendo, tujenge, tunajenga. Hiyo ndio imani inatamkwa hivyo.
Na tukishasema tunaingia kwa nini? Kwa vitendo. Na tunapoanza, Mungu analeta hela. Mungu haleti hela ukiwa kitandani. Mungu haleti hela ukiwa unanungunika. Mungu haleti hela ukiwa umekaa. Mungu analeta hela unapoitamka imani, unapochukua hatua, unapofanya kazi, yeye anaachilia. Halo? Leo tunazungumzia kanuni moja. Jumapili tunazungumzia kanuni nyingine. Zipo kanuni 7. Naomba tusimame.